Marejeo Raila Odinga humo nchini. Lakini katika taarifa nyingine, huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya usalama wa wafanyakazi duniani, Wizara ya Leba nchini imeahidi kuzipiga msasa taasisi zenye jukumu la kuajiri wafanyakazi nchini ili kuhakikisha kuwa Wakenya wanaoajiriwa wamehitimu na wana ujuzi wa kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Waziri wa Leba nchini Florence Bore, aliyezungumza wakati wa maadhimisho ya kitaifa ya siku ya usalama wa wafanyakazi jijini Kisumu, amesema kuwa sasa ni rasmi kuwa haki za wafanyakazi kuajiriwa katika mazingira salama ni haki ya kimsingi. Bramwell Bwire anaarifu.
Places of work are varied. It just is not at the office only. Even in our roads, as we move, in our vehicles.
Ni kauli ya Waziri wa Leba na Maslahi ya Jamii Florence Bore kwenye maadhimisho ya siku ya usalama wa wafanyakazi jijini Kisumu. Sherehe hizi zikiandaliwa siku mbili tu kabla ya sherehe ya sikukuu ya leba nchini. Bore anasema kuwa wizara yake iko kwenye harakati za kutia mikataba na mataifa ya kigeni kama njia ya kipekee ya kutatua swala sugu la ukosefu wa ajira nchini.
The opportunities are there. There are very many, and we are working as a ministry to get as many as possible bilateral agreements with various countries, not just the Gulf region where we've been focusing on. Currently, we are working on Germany, we are working on Canada, we are working on South Korea, and Germany will be here next week. And they are saying there are so many opportunities, up to 7 million jobs that are out there. If we took our Kenyans who are unemployed, I'm sure we'll be able to sort the problem of unemployment.
Waziri Bore vile vile akisema kwamba wizara yake imeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa taasisi zenye jukumu la kuajiri Wakenya na hata kuwatuma katika mataifa ya kigeni zimedhibitiwa na kuajiri tu wafanyakazi waliohitimu kwenye taaluma mbalimbali.
And currently, as a ministry, we are also working on the National Labor Policy and the National Labor Management Bill to be able to control and regulate the recruitment agencies that we have in Kenya, so that they recruit the right cadre of workers to be able to be sent out there. I know they've not been regulated, but as a ministry we have regulated. We are currently vetting those agencies, and we've even reduced them from about 900 to about 500 who are qualified to be able to export labor out of this country.
Sherehe hizi za usalama wa wafanyakazi zikijiri wakati jinamizi la Wakenya wanaokandamizwa na hata kuuawa ughaibuni likiendelea kulisakama taifa. Swali kuu ni je, serikali ya Kenya itaafiki kutoa nafasi za ajira kwa Wakenya wengi waliohitimu katika taaluma mbalimbali? Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo tuingie madukani. Tunazo taarifa zaidi ambazo tumekuandalia. Kumbuka matangazo yetu yanaendelea hadi mwendo wa saa 2. Tunayo makala yapendayo ya Mirindimo.